Interview mwaka 2024 na comedian kwa upande wa media ambazo unaona maiki zake hapa. Hii ndio itakuwa interview ya kwanza na tumefungua mwaka na Mr. Mwanya. Mr. Mwanya, mambo vipi?
Safi, kwema kama kawaida.
Fresh kama kawa kaka. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Okay. Tumekuona Suti Bega leo umekuja hapa.
Pia nimekuwa nikihusika kwenye kusambaza muziki ya wasanii tofauti tofauti. Kwa hiyo nilipata link na Suti Bega kuhusiana na vijana wake Benson Auzimi na Sajei. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mwanzo wa kufahamiana. Nilikuwa nina kazi ya kupush muziki wa Sajei, lakini pia kwa nyakati tofauti pia nimekuwa na kazi ya kupush muziki wa Benson. Juu ya tukio hili na mwaliko na ushiriki wangu hapa, nafikiri ni kuitikia mwito ambao pia alinihitaji niweze, kwa sababu nimekuwa mtu wake wa karibu kwenye project zake.
Okay. Moja ya vitu ambavyo nimependa sana kwenye kazi zako za comedian, uko peace sana na wana wengi, kwa sababu naona ukishiriki kwenye events mbalimbali za watu mbalimbali kutoka tasnia mbalimbali, lakini pia kwenye birthday yako watu wengi walihudhuria, wengine walihudhuria ambao hatukudhani kama wangekuja, kwa sababu wengine wanakuwa wanapata mialiko kwa watu wengine hawatokei. Kipi ambacho kinakufanya wewe kuwa na ushirikiano mzuri na watu mbalimbali?
Mimi toka awali sio tu kwenye sanaa, tangu ninakuwa mimi ninaamini sana kwenye watu, na kupitia watu naamini kwenye kuwa real na kuishi maisha ambayo kimsingi sijitizamii mimi na watizama watu the way ambavyo mimi wanaweza kunichukulia na wakanufaika na mimi. Na ndio maana imekuwa rahisi kwenye lile tukio la birthday kujaza vile, lakini haikupaswa pia kuwa vile. Kuna baadhi pia waliomba udhuru na excuse na vitu kama hivyo. Ila ni kuwa real, lazima tujue kwenye haya maisha ujanja ujanja sio issue sana. Tunaishi lakini mwisho wa siku tutakuja kuishia tu. Kwa hiyo once mtu anavyoona una kitu fulani anakuhitaji kwa nyakati fulani, kama unaona una access ya kumsaidia, ya kushiriki naye, unashiriki naye. Ndio maana wengi ambao wananihitaji, nikishakuwa tuna muda na nikishaona reason na haini affect mimi, basi waga na natokea and inaacha alama kwao, and then wanakuja ku reply back, na ndio nyinyi mnaweza mkaona matokeo ya mimi kufanya vizuri kwenye vitu kama hivyo.
Okay. Kingine kati ya vitu bora ambavyo ulifanya mwaka 2023 ni kuweka public mahusiano yako, kumuonesha mtu ambaye ameuteka moyo wako. Hiki kinakuwa kitu kigumu sana kwa ma celebrity wengi wanashindwa kufanya hivyo. Unadhani why wanashindwa na why wewe ulifanya simple tu ukaamua kwamba uweze kuishi?
Tumetofautiana pia kwenye swala la IQ ambayo inahusu mapenzi. Wapo ambao wanaficha ili wapate wapenzi wengi zaidi, lakini pia wapo ambao wanaficha kwa kuogopa kwamba nikimuannounce ataondoka. Lakini kwa upande wangu mimi, kitendo cha kumexpose out ni kujilinda. Unajua tayari nimeshakuwa nina umaarufu mkubwa sasa hivi, watu wengi sasa hivi wananisumbua. Kwa hiyo kumexpose vile ni kama ninawataka wale wote ambao wana mipango na wanaonisumbua kwamba kaeni mbali. Kwa hiyo ni usalama wa kwangu mimi, kwa maana pia hata ya kiafya. Ni wasanii wengi sana wanasumbuliwa na mambo ya UTI sugu. Kuna mchekeshaji juzi ameposti hapo, ipo hospitali, sindano imepigwa hapo. Ukiona tu mtu kapigwa sindano hapa, kuna mirija mirija mingi, ujue hiyo ni power safe. Yaani inaenda kutibu maradhi yote ya ngono mwilini. Yaani maana yake azuma imegoma. Kuna msanii mwingine New Generation pia tumeona ameposti naye, nafikiri jana kwenye mtandao wake amepigwa masindano. Kwa hiyo wanasumbuliwa na ma UTI magono, ni kwa sababu ya kula mashabiki, kwa sababu ya kuto kuwa kwenye mahusiano ambayo ni strong na uhusiano mmoja tu la kueleweka. Uhusiano mmoja la kueleweka linalinda vitu vingi sana. Kwa upande wangu mimi yani, lakini linalinda vitu vingi sana kwa maana ya unakuwa salama kwa maana ya maradhi, unakuwa salama pia kwa maana ya pesa. Pesa ambazo wewe unamtumiaga mtu fulani ku request kumnunulia chakula, kumpa baada ya tendo, kupigwa vibomu. Pesa zile kama ungekuwa na mwanamke mmoja ndani na mkaweka mipango sawa, unaweza ukafanya maendeleo zaidi ya zile tabia zako za kishenzi.
Okay. Hivi Mr. Mwanya, unahisi kwa nini aka katamaduni ka demo akija ghetto lazima akitaka kuondoka apewe hela uaga cup?
Yani lazima ujue kitu kimoja ni kwamba kwanza anakuja pale. Kwanza lazima ujue kwamba hata kama nauli anayo, nauli hana. Kwa hiyo nauli lazima utamtumia. Chakula lazima uta afford. Sasa swala la kumpa pesa wakati wa kuondoka ni Ni the way ambavyo wewe umempata. Unajua kitu chochote kikipata kirahisi pia unakitem katika namna ya urahisi. Kumlipa pesa, kumpa pesa, mimi naonaga kama ni kumlipa tu kwa kile kitu ambacho amekifanya na kwa muda ule ambao yeye ameupoteza. Ule muda ambao yeye ameupoteza kwa siku hiyo, kukupa wewe mapenzi, ilikuwa kama aende huko kwenye vitu vingine vya kimaendeleo angeweza kuingiza. Kwa hiyo badala ya kwenda huko kuingiza amespend na wewe kwa sehemu ya muda wake, basi unaamua tu umpe kama malipo.
Okay. Okay. Natamani pia kujua hili. Mwaka 2023 ulianzisha movie zako. YouTube ulikuwa unaweka serious movie licha kwamba zilikuwa na comedy ndani yake, lakini for real zilikuwa zinafundisha. Na moja kati ya video yako ambayo ilienda viral sana ulifanya na mwanadada ule ambaye ni konda wa mabasi. Jina lake limeniruka kidogo. Lakini baadaye tena tuliona kama mme break up hivi. Kukawa kuna ukimya umetanda. Nini kilitokea?
Okay, yule ni mhudumu wa mabasi. Mabasi hakunaga konda wa mabasi.
Ni
Konda ni daladala, sijui umenielewa vizuri. Ukaribu wa mimi na Nice ulikuwa unahusu kazi na sio vinginevyo. Yeye ana interaction kubwa, ana watu na mimi pia nina watu. Kwa hiyo baadhi ya wafanyabiashara waliona tukichanganya chemistry ya kwangu mimi na ya kwake, I mean videos zitaenda viral, lakini pia biashara zao zitaonekania kupitia kwetu. Kwa hiyo link up ya mimi na yeye ni kazi na sio kitu kingine chochote. Ila I mean sintofahamu na tafaruku zilizuka mimi na yeye mara baada ya kufanya naye content ya kwenye katika kitanda. Tulifanya tangazo moja la lodge. Kwa hiyo ile tangazo la lodge ilikuwa lazima tufanye kitandani na vitu kama hivyo, ku act kama ni wapenzi. Umeona? Kwa hiyo ile ilileta sintofahamu na tukaonekana kama ni watu wa karibu. Kuna wengine wakaenda mbali zaidi wakasema tuna mahusiano, lakini haikuwa hivyo. Swala la ukaribu wa mimi na yeye kwa sasa hivi zaidi namuona yeye amelelei kwenye kazi, tofauti na mimi pia nimelelei kwenye kazi zangu. Sasa hizi tunamuona sana amelelei kwenye mabasi kwa sababu amepanda cheo. Nafikiri kwa sasa hivi ni kitu kama PR na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni project ndo zinazotukutanisha. Kwa hiyo project itakavyotokea tena kipindi hiki, kipindi kijacho, hata kama ni miaka mitatu ijayo, basi mtakuja mtamuona tena, lakini hakuna kitu kingine chochote.
Kati ya gono, kisonono, UTI, Mr. Mwanya amewahi kuugua sana nini?
Gono hapana, kisonono hapana, sikifahamu. UTI kwa kijana yoyote ambaye anajua mapenzi au anapenda mapenzi lazima atapata. Ila sasa ndo usugu au ya kawaida hivyo. Na kama kuna kijana haujawahi kupata UTI, basi jua kabisa wewe kwenye mapenzi bado. Yaani bado, yani unagusagusa tu, yani huna lolote, huna chochote. Lakini watu wote ambao kidogo wanajitahidi kwenye katika mapenzi, UTI ni swala ambalo ni haliepukiki, naweza nikasema, hasa kwa wakazi wa Tabata, Sinza, Mbezi Beach, Kimara hii ya Korogwe Korogwe hapa, UTI ipo sana.
Mimi nikushukuru Mr. Mwanya.
Nashukuru sana.
Asante.
Nataka tumuulize swali Mr. Mwanya, kuna picha yako inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ile picha tuweke wazi, imeeditiwa ni Mr. Mwanya origi au ni nini? Juzi ilisambaa sana. Kwa picha moja ya mwaka. Hebu tuweke wazi kwenye ile picha.
Okay. Mimi niko very creative. Ile picha niliumia mwaka 2021 mwezi Desemba. Niliumia, lakini ipo kama sehemu ya kumbukumbu. Nilifanya interview nikaielezea ile picha. Lakini kwenye kuona huu mwaka, mimi nimetabiri kama huu mwaka hautakuwa mrahisi kama vile watu ambavyo wana expect. Kwa hiyo nikaona kufikisha sanaa yangu kwa adhira yangu, nichukue ile picha ya mwaka ule and then niandike and then niwaelekeze watu kwamba haitakuwa rahisi. Nimejaribu kuuchungulia mambo kama mambo meusi. Ila haiko real, haiko real.
Mimi nilisoma comment kwenye ile picha. Ulisema ilikuwa ni picha mwaka gani?
Mwaka 2022 mwezi Desemba tarehe 31, mkesha wa kuona mwaka 2023.
Kuna watu walisema kuwa tutafute pesa kutoka uzeeni turudi kuwa kijana. Mmoja comment nilikuta kwa Mr. Mwanya ameanza kuzeeka karudi kuwa kijana. Hebu tuweke wazi Mr.
Yani iko hivi.
Mwanya, umejipata?
Yani issue sio kujipata. Issue ni kwamba pesa wanasema pesa ni sabuni ya roho. Kweli kabisa, yani swala liko wazi. Once utakapokuwa umepata kipato and then ukawa unakula vizuri, unapaka mafuta mazuri, yani lazima tu kuwe kuna mabadiliko. Kwa wakati ule ambao nilikopo nina hustling, kiukweli nilikopo bado, nilikuwa niko bado sana. Ila kwa sasa hivi na penyewe ni bado, although namshukuru sana Mungu kwa sehemu amenitoa kiwango kimoja kwenda kiwango kingine.
Mr. Mwanya, tunarudi hapo hapo. Juzi kulikuwa na battle ya Ikram na Steven Mweusi. Na wewe ndio ulikuwa ni mwamuzi wa hiyo mechi. Ukasema kuwa wewe ndio utatoa mwafaka. Walienda TikTok, walicheza walivyocheza, game lao Steve alipatika kushinda. Na tupe maoni yako. Hicho cha wanakifanya ni kweli wana ugomvi ama ilikuwa ni drama tu kuchangamsha game?
Yes, ile sio ugomvi. Kikazi wako vizuri, I mean tuko vizuri. Hamna shida yoyote, ila kwa maana ya game yani kama ilivyo kwa maana ya game kwamba lazima kuwe na mpinzani, lazima kuwe na timu nyingine. Kwa hiyo kulikuwa lazima kuwe na yale maneno kutengeneza pressure, kutengeneza uzuri wa mechi. Nafikiri pia ilipata mahudhurio makubwa kwa sababu watu walikuwa wanarejelea zile tambo. Lakini hakuna uhasama wala hakuna shida yoyote.
Wewe upo kwenye industry comedy kwa muda mrefu. Juzi tulibahatika kuona interview ya Baba Joan, na Yesu unamfahamu, na akasema kuwa Ikram bado ana utoto mwingi, lakini Steven Mweusi ana akili za maisha ila hana akili. Hivyo ukimwangalia Steve na Ikram, nani ambaye ana akili za utoto sana kwa mtazamo wako?
Hapo mwenye akili za utoto hapo ni Baba Joan.
Baba Joan.
Steve Mweusi ana akili zake timamu, lakini pia Clam pia ana akili zake timamu. Kitendo cha wewe kuenda direct kumshambulia mtu kwa maana ya kwamba hana akili ya maisha au huwa ana akili ya maisha kwa kurifaa tu vitu vyako let's say vya kimtandao au kitu fulani ambacho kinashikika, unakuwa unakosea sana. Malengo ya mtu anayo yeye mwenyewe, anayajua yeye mwenyewe. Kwa hiyo tusiwe waongeaji sana, watu wana mipango yao, watu wanasema.
Asante Mr. Mwanya.
Shukran.